Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu.
Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Baba.
Nimekuja kuchukua hela yangu.
Mimi mbona kila siku sinachukua kwenu?
Nimeshazunguka kote, nikirudi nyumbani bila hela mama atanipiga.
Sasa mama yako ashindwa kuniamini mimi kisa 600.
Hapana.
Sasa kwa nini? Nimekwambia pesa utakuja kuchukua baadaye. Useme mama yako atakupiga kisa shilingi 600. Akikupiga mama yako nifuate.
Haya, sawa.
Yaani hichi kijiji kina watu majinga. Yaani shilingi 600 nishinda kuaminika hapa kijijini. Yaani shule kule ovyo, huku nyumbani ovyo, majirani ovyo na watoto wao. Kwanza mtoto ilibidi umri wa shule huyu. Na nitawafuata. Yaani mtoto umri wa shule anamuuzisha mboga saa hizi.
Lama, karibu.
Asante. Shikamo.
Marahaba.
Mama kaniambia nikuletee samaki na sukari hapa.
Ya, asante. Mbona umekuja peke yako? Yeye yuko wapi?
Yeye yupo nyumbani kule anapika.
Na sawa, karibu.
Hivi unaendeleaje?
Mkono wangu saizi kidogo una uafadhali.
Na mdogo nao fanyage fanyage mazoezi ya mkono
Halo. Eh. Ndiyo. Aha. Kama mgonjwa wako anaumwa sawa, mlete. Hapana, hilo swala kuua mimi sipo. Kama unavyojua mimi nina kibali na ninajulikana. Ndiyo. Kama mgonjwa wako anaumwa, mlete nitamtibia. Lakini masuala ya kuua mimi siwezi. Hapana, kama swala kuua bora peleka sehemu nyingine, sio kwangu. Ndiyo. Haina shida. Nyie mleteni, mimi nitamtibia. Haya. Sawa.
au samaki wapike, ujitahidi kula. Ukisha kula ndo unatiatia nguvu.
Haya, sawa, nitawapika sawa eh?
Mama kaniambia nisichelewe niwahi kurudi nyumbani.
Kamsalimie mama.
Ah.
Nimekuita hapa kwa jambo moja. Nilikutana na Tangale, alinielekeza hali nzima ambayo imetokea jana, yaani situation yote alinielekeza. Aliniambia sijui kuna taarifa kwamba wewe unataka kujichoma kisu, sijui kujiua. Ulipoulizwa sababu nini, ukasema sijui mapenzi, sijui unanipenda mimi afu mimi sikuelewi. Kwa sababu ukijinyonga, kinachokuja kutokea kwangu ambao unasema unanipenda, unaniweka sehemu mbaya zaidi. Kwa sababu mimi nitaenda kufungwa maisha, alafu utakuwa hujamwacha mtu ambaye unampenda huko duniani. Sawa? Kwa hiyo jambo la muhimu Ambao nimekuitia hapa ni kuna vitu viwili. Cha kwanza, nimekubali kuwa na wewe kimahusiano. I mean, kuanzia sasa I'm your husband and you're my wife.
Ya, huko kwenu huko njia mbovu bwana.
Mwalimu, mbona nishushie hapa ndio nipeleke mpaka nyumbani?
Ah, lama wewe hapa nyumbani si unafika, si unazunguka tu nyumba hii inayokufuata si ndo nyumbani kwenu?
Ndio.
Ehe, wewe nenda, mimi naishi hapa kwa sababu inabidi nirudi tena shuleni nina kipindi. Na unaona manyunyu yaliyokawepo juu huku, mama yako amesema usiende mtoni kulukaluka.
Yes.
Usije ukatoka hapo ukaenda nani tena mtoni kulukaluka, utasombwa na maji. Utapelekwa baharini huko kudeki bahari. Kwa hiyo katulie nyumbani. Mama yako anamaliza kipindi pale anakuja huko huko nyumbani.
Okay, teacher.
Ah, manake nyinyi watoto wa walimu hamuelewekagi. Yaani mnakuaga mkizaliwa sijui mnakuaje. Au wewe mwalimu mkuu mama yako?
Hapana.
Mwalimu mkuu mama yako?
Hapana.
Haya, nenda nyumbani chapo. Mimi ninafika nyumbani hapo mara moja na mimi ninarudi tena shuleni.
Understand?
Wewe unamaanisha?
Yes, niamini. Ila kwa masharti. Sharti la kwanza, nataka ule usumbufu usumbufu wa darasani ule. Mara sijui umemtuma Tangale, mara umerusha kitext sijui nini, ule nataka upungue. Sawa? Na sharti la pili, naomba kila kitu ambacho wanafanya wapenzi tutafanya baada ya mtihani. Yaani baada ya kumaliza shule.
Sawa, haina shida.
Naona at least leo hata tabasamu nimeliona.
Yaani maana nilikuwa kama yani sio nisemaje.
Sasa usio unakaa unawazawaza kujinyonga, sijui kujiua, sio tabia nzuri.
Hamna bwana, siwezi kufanya hivyo.
Sure.
Nitakuwa nakuletea zawadi. Kwanza utakuwa unaniambia kipi unapenda ili niwe nakuletea supu.
Au utaweka tu oda ya miogo pale.
Unapenda kula wewe? Ah bwana, ngoja basi mimi nikajisomee.
Poa basi, kama mwalimu ataingia darasani pale, utanishtua maana watu wapiga piga kelele tu.
Wewe naye mvivu wewe. Kuna notes kule, shauri yako.
Ah, wewe siko sawa.
Ah, poa.
Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba Wa mwalimu, wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Msibani kwa mwalimu, leo kuna vita, leo kuna visa, watu hawaelewani. Mwalimu mkatili, anachapa wanafunzi, anadharau na watu. Oh, mwalimu, ugomvi ndo tabia yake, anagombana na watu wake, rafiki zake, mpaka wanafunzi wake. Akipita mitaani anogopeka yeye,
Kwani shida ilikuwa nini mwanangu? Mbona mimi sijaelewa, nasikia tu juu juu.
Wewe acha tu. Yaani hizi taarifa kila mtu zimemshangaza sana. Unajua imekuwa ghafla tu. Yaani inavyosemekana kwamba kipindi anakuja shuleni akaanguka ghafla.
Leo asubuhi.
Yaani asubuhi ya leo.
Kwa sasa yuko wapi? Sasa yuko hospitali au yuko home?
Wamemkimbiza hospitali mwanangu. Mkimbiza hospitali pale, akaambiwa kwamba ana upungufu na damu na maji, kwa akapigwa maji. Vile vile watu wakatokea wasalamia wema wakamuongezea damu. Lakini sasa hivi karudi nyumbani.
Unajua kupitia maisha ya Teacher Songe haya, hapa kuna kitu cha kujifunza. Unajua? Unajua teacher alifika wakati alikuwa mhofii mtoto, amhofii mtu mzima. Yaani hapa kuna kitu cha kujifunza kwa sababu sisi ni wanafunzi leo. Kesho tunaenda kuwa watu tofauti tofauti. Mwingine atakuwa rubani, mwingine atakuwa madaktari, mwingine atakuwa walimu na nini. Kwa hiyo tujifunze kupitia hiki cha Teacher Songe. Tuwe makini. Kwa sababu kwenye wengi kuna mengi mzee. Macho unapokuangalia sio kila mtu anakuwa anakudefine sawa na wewe unavyofikiria.
Unajua ni mwalimu wetu. Sasa haina haja kumzungumzia mabaya yake. Imeshampata na kumpata. Basi kinachopaswa kwamba sasa hivi yani letu lio moja. Yule ni mwalimu wetu bwana.
Unajua Shibu, hujanielewa. Sio kama mimi namzungumzia kwa mabaya, hapana. Ila tu nakukumbusha kwa sababu sisi ni wanadamu, tunakosea. Mara nyingi binadamu huaga hajijuagi kama nimekosea. Yaani yeye mpaka aelekezwe, bwana, haya hapa hii ni wrong way. Unajua kumbe nilikosea. Kwa hiyo kupitia mazingira ya Mwalimu Songe, hii na sisi tujifunze. Kwani wewe unamfahamu yule teacher yule kiundani?
Hapana. Kwa kweli simfahamu. Mimi nimemjulia hapa hapa shuleni.
Yaani lengo tungejua background yake ni mtu ambaye huo ugonjwa unatokea mara kwa mara ama ni imekuja kutokea tu ndo mara ya kwanza. Unajua kila mtu anabaki anashangaa elewi.
Anya ticha. Ticha nyau.
Mwalimu nawe eh?
Kuna watoto na watengeneza. Wewe yani wewe haiwezekani mtoto eti wa kwanza humu ndani ana 9. Maana yake hawaelewi darasani au vipi? Ndio niko naye ndani humu kuwauliza vizuri, sifundishi vizuri au kitu gani?
Ndio upambane nao sasa.
Ndio niko nayo ndani humu.
Samani mwalimu, una taarifa yoyote?
Taarifa gani?
Mwalimu Songe amedondoka tu ghafla, anaumwa sana.
Yule taarifa zake nilizozipata mimi sio kudondoka. Yule bwana wamempiga x-ray. Kuna mshipa mmoja huku chini hapa unaitwa pituitary. Wewe ndio umeshikilia mpaka mbavu hizi. Sasa ule umekaa vibaya, umekaa hivi. Umeona hivi? Sasa ukikaa hivi huwezi hata kunywa maji. Na hii yote Mwalimu Songe. Kwa sababu gani unajua mfupa umekaa vibaya? Kwa ajili ya wanafunzi. Wewe hujui tu. Kwa hiyo sasa ndio hizi taarifa zenyewe nilizozipata. Kwa hiyo
Yaani nimekuja kukujulisha kwa Mwalimu Songe anaumwa sana. Kwa hiyo tunafanyaje?
sawa. Kama anaumwa sawa. Kila mtu na majanga yake. Wenyewe wanasema kila mtu abebe msalaba wake. Mimi niko ndani kwenye msalaba wangu. Najua hiyo taarifa ya kuuma Mwalimu Songe.
Ah, sawa.
Teacher.
Basi poaga mwalimu kafundishe.
Chani. Haya. Wewe sasa nini?
akipita mitaani anogopeka yeye tu. Mwalimu anogopeka yeye tu. Mwalimu, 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 mwalimu amemuloga.
Unajua maadamu hujafa hujaumbika.
Kwa nini unasema hivyo Shabani?
Yaani nikimwangalia Ticha Songe hali yake inazidi kubadilika siku hadi siku. Afu na sikumtegemea kabisa mtu kama yule pale, alikuwa na fitness, alikuwa yupo physically, yaani alikuwa jitu jitu. Afu leo hii tu malaria ile mchukue kiasi kile.
Kwa sisi binadamu mambo kama hayo ni kawaida. Mtu kuumwa ni mambo ya kawaida. Ukija ukibezi sana kwenye upande wa sayansi, wewe mwenyewe nadhani unasoma sayansi, si ndio? Mwili wa binadamu hautaki mambo mengi. Na ukija kuangalia Ticha Songe toka afike hapa, yeye ni wa juu juu tu. Hajawahi kusema labda afike shuleni siku yake akae relax hivi. Hajawahi. Kwa mimi kwa upande wangu nikimuona vile anavyoumwa, sishangai sana kwa sababu ni kawaida. Si binadamu tuna maradhi, maradhi yako mengi. Huwezi jua yeye pale saizi anasumbuliwa na maradhi gani, huwezi jua.
Hapana, sio kweli. Hata kama magonjwa mengi kisayansi, lakini ndo kudondoka ghafla.
Hivyo hivyo. Hapa kuna ulakini hapa, si bure. Yaani wewe Ticha Songe vile alipokuwa vile janti, Hulk. Sasa kama alipiga makelele tu, wakimwona kwa mbali kule kimya wote. Leo hii jitu msitu kama lile pale leti lilale kisa malaria. Oh maza kijinga jinga.
Ila nikwambie kitu, unajua sisi wa Tanzania bwana tuna tatizo moja. Tunapenda sana kuamini kwenye ushirikina. Na ninavyoona nyinyi hapa ni watu wawili, mshaanza kuamini kwenye ushirikina, hamna lolote.
Hapana mwenzangu. Vitu vingine mbona vinajionyesha tu. Hata kama mwili wa binadamu unakuwa na mambo mengi, lakini hata kama mtu unataka kuumwa malaria kwa mfano, lazima uanze kusikia mdomo mchungu, kichwa kinaanza kuuma, lakini sio ghafla tu eti pap mimi na malaria. Hapana, pale kuna mkono wa mtu. Huwezi kudondoka ghafla eti kisa mwili wa kisayansi, sio kweli.
Mwalimu, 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 mwalimu wamemuloga, wamemutenga, mwalimu wamemutenga jamani, mwalimu mavidonda amemtoka, mwalimu